Talaqtumun nisa, na mtakapoacha wanawake, fabalaghna ajalahunna, wakakaribia ile muda wa ida yao kumalizika, fala ta'dhuluhunna, msiwazuie hao wanawake, an yankihna azwajahunna, msiwazuie kuoa waume zao ambao walioacha wale. An yankihna azwajahunna, msiwazuie kuoa wale waume zao walioacha wale. Idha taradau bainahum bilma'ruf, watakaporidhiana baina yao bilma'ruf, kwa wema. Maana sababu ya aya hii ni bwana mmoja, ni kwamba ndugu yake Ma'qal, bwana mmoja akiitwa Ma'qal ibn Yasar, ana dumbu lake, inasemekana kwamba vile vile akiitwa Jamila, aliachwa na mume wake Asim ibn Adi baada ya eda kukaribia kumalizika. Huyu bwana Asim ibn Adi akataka amrejee mtalaka wake, lakini kaka yake Ma'qal ibn Yasar akakataa, sema huwezi ukamrejea tena, visa vyako kwa vibaya vimetuchosha tena, mtanipa taabu mimi kila saa, ugomvi na hivi sitaki, huwezi, sikukubali kuwa umrejee. Unafahamu? Wamekushasikilizana na mkewe, wamebembelezana, wamekubaliana, lakini kaka hataki, asema amechoshwa na visa vya shemegi yake, sikala kufanya haya. Lakini bado Qur'ani yashuka, akaja Sayyidina Jibril kutuambia kwamba tusitende hivyo, kama wenyewe wamesikilizana wale banati zetu au madumu zetu na waume zao, na tukaona dalili ya makubaliano na kheri, basi tusiwazuie, tuache wenyewe warejane. Dhahiri sema wa idha talaqtumun nisa, na mtakapoacha wanawake, fabalaghna ajalahunna, wakafikilia muda wa eda zao kumalizika, yani inqadat iddatuhunna, kamalizika eda yao, fala ta'dhuluhunna. Sasa hii hapa sikukaribia, maana kukaribia kwamba watakuwa wana wala khia, hana khia, aweza kamuoa, aweza mrejea, atake astake. Hiyo hii fabalaghna kwamba ukafikiria kabisa muda wa ida umekwisha, sasa ataka kuoa tena vingine kwa mahari mengine. Pia tusifanye hasira na chuki ikawa hatutaki kuwaoza tena kwa sababu visa vyako vimetuchosha. Sema wa idha talaqtumun nisa, mtakapoacha wanawake, fabalaghna ajalahunna, zikamana inqadat iddatuhunna, ida zao zikesha, fala ta'dhuluhunna, nyinyi mawalii wa hao wanawake, mababa, mababu, makaka, msiwazuie, yani asema khitabu lilawliya, tamnauhunna, msiwazuie, min an yankihna azwajahunna, msiwazuilie kuoa waume zao, almutalliqina lahunna, wale ambao waliowaacha. Dhahiri utaona msemo wasema basi an yankihna azwajahunna, wao yani kuoa waume zao, kwamba wanawake wanatuoa na sisi tunawaoa, sio kama ni sisi moja kwa moja kwa ada ya kisharia. Idha taradau bainahum bilma'ruf, watakaporidhiana kati yao wale waume na wanawake, bilma'ruf, kwa wema. Ndio sema Sheikh asema kama li anna sababa nuzuliha, kwa sababu ya kushuka aya hii, anna ukhta Ma'qal ibn Yasar, kwamba dumbu lake Ma'qal ibn Yasar talaqaha zawjuha, aliachwa na mumewe, fa arada an yuraji'aha, akataka amrejee, yani amuoe vingine baada ya kuisha, famanaaha Ma'qal ibn Yasar, akazuiliwa ni Ma'qal ibn Yasar kama rawahu al-Hakim. Basi msiwazuie, idha taradau bainahum bilma'ruf, watakaporidhiana wanawaume na wake baina yao kwa wema shar'an. Dhahiri dhalika an-nahyu 'anil 'adli, makanyo hayo, makatazo hayo ya kuwazuilia wao wale wanawake kuolewa na waume zao, yu'adhu bihi, anaonywa kwa makanyo hayo, man kana minkum, ambaye awie katika nyinyi, Yu'minu billahi wal yawmil akhir, anamwamini Mungu na siku ya mwisho. Li'annahu almuntafi'u bi, kwa sababu yeye ndiye mwenye kunufaika kwa makanyo haya. Dhalikum, hilo lenu la kuacha kuwazuilia wale kuolewa na waume zao, azka lakum, ni kheri kwenu nyinyi, maana ni la utakatifu, ni utakatifu zaidi kwenu nyinyi. Wa atharu lakum wa lahum, tena ni tahara zaidi kwenu na kwa wao. Wallahu ya'lam, Mwenyezi Mungu anajua ma fihi almaslaha, ambalo lililo na maslaha ndani yake. Wa antum la ta'lamun, na nyinyi hamuyajui hayo, lipi ambalo kwamba lililo na maslaha kwenu nyinyi. Fattabi'u amra, fuateni amri yake Mungu, ndiyo inaowaongoza katika mambo yaliyo na maslaha kwenu nyinyi, katika mambo ya kidunia na ya kiakhira. Dhahiri. Wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariida fanisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fuwa alladhi biyadihi 'uqdatun nikah. Aya hii imeungana na ile ya nyuma yake. Muradi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha kwamba wanawake wenye kuachwa ni mafungu mane. Fungu la kwanza ni mwanamke ambaye aliyeolewa mahari yake yakawa yametajwa, na baada ya kushakuolewa akakutana na mume kimwili. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu aliyemtaja fungu lake. Fungu hili ndilo alitaja kwanza, na akaeleza kwamba ni haramu, si halali kuchukua kitu chochote katika mahari yao, aliposema katika ile at-talaqu marratan fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan, alafu akasema wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a, si halali kwenu nyinyi kuchukua katika mlivyowapa katika mahari, kuchukua kitu chochote. Hilo fungu la kwanza ni mwanamke ameolewa, mahari yametajwa au yamekadiriwa baada ya akdhi kama hakutajwa, halafu akakutana na mume kimwili. Huyu mahari yake huwa Mwenyezi Mungu ameharimisha kuchukua kitu chochote katika mahari yako. Fungu la pili ni huyu aliyetajwa katika aya ya nyuma, ambaye aliyeolewa wakati wa kufungwa ndoa mahari hayakutajwa ama yamekanushwa kabisa, nimekuoza fulani bila ya mahari. Maanake ni mwanamke kumwambia babaye au nduguye au ami yake, nioza fulani, tumekubaliana, wala sina haja ya mahari. Sasa muozaji wali akamwambia nimekuoza bila ya mahar. Mwanamke huyu tumesema kwamba hilo la kukanushwa mahari halitamaanisha kwamba mahari yasiwepo kisheria, yatathibiti vile vile, lakini kuthibiti kwake sharti ipatikane kuwa wamekutana, yani wamekutana na huyo mume kwa kitendo, au hawakukutana lakini wamepatana kwa mahari kiasi fulani, au hawakupatana, walizozana, wakaenda kwa hakimu akakadiria mahari kiasi kadhaa. Sasa haya yatawajibika saa hiyo, lakini kabla hawajapatana kwamba utanipa mahari kiasi fulani, na kabla hawajakutana kimwili na wala hawajaenda kwa hakimu kama wamezozana, itakuwa hao mahari hayapo. Akiachwa huyu katika hali hii, ndio itakuwa mahari hayalazimu, maana hayakutajwa wala hawakukutana wala hayakukadiriwa. Halafu akiachwa itakuwa hapana mahari kabisa. Lakini hata hivyo Mwenyezi Mungu amelazimisha kwamba apewe kitu chochote ambacho kitakachomsaidia.
Ndiye yule aliyetajwa katika aya ya nyuma kwamba la junaha alaikum in talaqtumuhunna in talaqtumun nisa, hapana vibaya juu lenu mtakapoacha wanawake, ma lam tamassuhunna, muda wa kwamba hamkuwagusa, yani hamkuwaingilia, au tafridu lahunna faridha, au muda hamkuwakadiria mahari. Sasa mkiwaacha hapana lawama juu lenu ya kupata madhambi kwa kutenda hicho hivyo, wala hapana lazima ya kuwapa mahari. Lakini wamatti'uhunna, wapeni ambacho kitakachowanufaisha chochote kile, ala almusi qadaru, juu ya ambaye mwenye uwezo mwenye nafasi kiasi cha uwezo wake, wa ala almuqtiri qadaru. Sasa namna ya tatu ni ambaye mahari yalitajwa, alikadiriwa mahari kiasi kadha, lakini baada ya kufungwa ikdi ya nikahi, ile ndoa kusha kufungwa, wakaachana kabla ya kukutana. Huyu ndiye ambaye italazimu apate nusu ya mahari, naye ndiye huyu ambaye anayemtaja hapa katika aya hii kwamba wa in talaqtumuhunna, na itakapokuwa mtawaacha hao wanawake, min qabli an tamassuhunna, kabla hamjakutana nao, yani kwa kitendo, kabla hamjawaingilia, waqad faradtum lahunna faridha, na hakika ikawa mlikushawakadiria mahari, yani ama yametajwa wakati wa akdi au hayakutajwa, lakini baada ya pale mkapatana mkakubaliana mahari kiasi kadhaa utakachompa, au mmezozana, hakimu akakadiri maharul mithli. Baada ya hapo mkiwaacha kabla hamjakutana, bas fanisfu ma faradtum, nusu ya kile ambacho mlichowakadiria, yajibu lahunna, itawajibu wapate wao, wayarji'u lakum nisfu, na kitawarudia nyinyi nusu iliyobaki. Yaani mwanamke akiachwa kabla ya kuingiliwa na mahari yameshatajwa, sasa itawajibu apate nusu ya mahari, na wala huyu hapati ile mutaa, ile zawadi, ile kitu cha kwenda kumsaidia kama alivyopata yule aliyeachwa bila kutajwa mahari, bila kitu chochote. Sasa ambao wanapata ile mutaa ni aliyeolewa bila ya kutajwa mahari na akaachwa kabla ya kuingiliwa, atapata hiyo mutaa. Na mwingine ni ambaye aliyeolewa mahari yametajwa na wakakutana vile vile, wameishi baada ya muda, ni lazima naye vile vile kuwa apewe kiasi fulani pale. Ambaye hapewi hiyo mutaa ni aliyetajiwa mahari alafu akaachwa kabla dukhuli, ni kwamba nusu ya mahari yake ndiyo atakayoipata, itakuwa kama ndiyo mutaa yake. Dhahiri sema wa in talaqtumuhunna, na iwapo mmewaacha hao wanawake, min qabli an tamassuhunna, kabla hamjawaingilia, waqad faradtum lahunna faridha, na hakika ikawa mmewakadiria mahari, fanisfu ma faradtum, nusu ya kile ambacho mlichowakadiria, yajibu lahunna, itawajibu kuwa wapate wao, wayarji'u lakum nisfu, na itawarudia nyinyi nusu iliyobaki, maana mtatoa nusu ya mahari na nusu itakuwa ni yenu nyinyi. Illa an yafuna, ila watakaposamehe wao wenyewe wanawake wale, aizaujatu, fayatrukna, wakaacha ile nusu yao, labda kwa hasira, vipi umenazir, niacha kabla hata hajatukutana, basi mimi sitaki hata senti yako moja, basi shika njia ende zako. Basi wamesamehe kwa radhi, wamesamehe kwa ghadhab, lakini midamu wametaja kusamehe, itakuwa basi saa hiyo hapana lawama, muda wa kwamba wamesamehe wao wenyewe. Sema illa an yafuna, ila watakaposamehe wao wenyewe wale wanawake, fayatrukna, wakaacha kabisa hiyo nusu yao, au yafu alladhi biyadihi uqdatun nikah, au wakasamehe yule ambaye kwamba mkononi mwake mna ile akdi ya ndoa, yani mume naye akasamehe, sema la, muda imetokea bahati mbaya, sijapokuwa hatujakutana tumeachana, mimi sipendi kukupunguzia chochote katika mahari yako tulikoshapatana, chukua mahari yako kamil, na kila mmoja ashike njia zake. Sasa akisamehe mume akitoa yote, hapana vibaya kwa mke kupokea, na ile mke naye akasema basi na hiyo nusu siitaki, Nimekusamehe, pia hakuna vibaya katika hali hiyo. Lakini kama haukutokea msamaha, basi italazimu apate nusu ya mahari. Dhahiri. Na huyo ambaye aliachwa kabla ya kuingiliwa na mume, katika hali zote eda hana. Yule aliyetajiwa ambaye hakutajiwa mahari kabisa, wala huyo aliyetajiwa mahari akiwa ameachwa mwanamke kabla ya kukutana na mume kwa kitendo, basi huwa eda hana. Saa ile ile akitokea mume mwingine aweza akawa amuoe. Dhahiri. Lakini ni tofauti katika hali ya kuachana, umemwacha kabla ya kukutana naye, basi eda hana. Lakini ikiwa amekufa mume kabla hajamuingilia, basi eda ipo. Lakini sasa itakaa eda ya kufiwa na kurithi, atarithi. Sasa nyie jamaa zake kama mtakasirika kuona tufanya pumbavu, maana hata huko baada ya ndoa tu kufunga halafu hata hukutanai na hivyo pia hatutoi, itakuwa ni dhulma yenu tu. Lakini yeye si aliyemtoa roho kwa bahati mbaya amemuoa, amekufa kabla hawajakutana, atakaa eda ya kufiwa na mahari atapata. Na kama aliyekufa naye ni huyo mke pia, huyo mume atapata sehemu ya mirathi. Dhahiri. Kutokukaa eda ni kwa yule aliyeachwa kabla dukhul. Nasema fanisfu ma wa in talaqtumuhunna, na mtakapowaacha hao wanawake, min qabli an tamassuhunna, kabla hamja wagusa, yani kabla hamja waingilia, waqad faradtum lahunna farida, na hakika ikawa mmewakadiria mahari, fanisfu ma faradtum, nusu ya kile ambacho mlichowakadiria, yajibu lahunna, itawajibu kuwa wapate wao, wayarji'u lakum nisfu, na itawarudia nyinyi nusu iliyobaki. Illa an ya'fun, ila watakaposamehe hao wanawake, fayatrukna, wakaacha yote ile, au yafu alladhi biyadihi uqdatun nikah, au akasamehe yule ambaye mkononi mwake kuna ile iqdi ya ndoa, yani mume akasamehe yeye, yani akakubali kutoa yote pamoja na kwamba hakukutana naye, wa huwa zawju fayatruku laha alkulla. Katika hali hiyo itakuwa hapana vibaya dhahiri, manake hapana vibaya kwa mume kupokea msamaha huo, wala kwa mke kuchukua ile bahari yote ambayo amepewa na mume kwa khiari yake. Wa antafu, na kama na iwapo mtasamehe, yani na kusamehe kwenu, aqrabu littaqwa, jambo hilo likaribu zaidi na kumcha Mwenyezi Mungu. Kusamehe nyinyi waume, kumsamehe wala wanawake yote bahari yote, japo kwa hamkukutana, au mke pia kusamehe kwa kumuona hali ya huyo mume iko chini, ni dhaifu, na mimi nikakuchukua mahari yake wala hatukukutana, atapata unyonge na masikitiko ya bure, la kufanya basi kusamehe. Mkitenda hivyo ni aqrabu littaqwa. Dhahiri sema wa antafu, na iwapo mtasamehe, hii ni khitabu lirrijali wannisai jamia, wanakhatibiwa na waume na wanawake wote pamoja. Na ingawa ile khitabu ya dhamiri pale ni ya wanaume, lakini yawaenea na wanawake pia. Aqrabu littaqwa, kwa kusamehe kwenu, msamaha wenu karibu zaidi na kumcha Mwenyezi Mungu. Wala tansawul fadla bainakum, wala msisahau wema kati yenu. Ai an yatafaddala ba'dukum ala ba'dhi, msisahau kutenda wema baadhi yenu juu ya baadhi. Maana ambaye aonaye kwamba yeye hali yake ni nzuri, mume hali yake ni nzuri, na hili limetokea kwa bahati mbaya, akasamehe akampa yote, ni wema hivyo, yatakana Mungu atuagizia tusisahau wema huo. Au mke ni mtu na nafasi yake, mume basi kajitahidi, imetokea bahati mbaya, akaona kwamba mimi nikichukua nusu ya mahari wala hakufaidika chochote kwangu mimi, bora nimsamehe, kwa mimi simuhitaji. Yote hayo ni sawa. Mungu atuambia wala tansawul fadla bainakum, msisahau wema kati yenu. Ai an yatafaddala ba'dukum ala ba'dhi, msisahau jambo hilo la baadhi yenu kutenda wema juu ya baadhi.
Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, bima ta'malun, kwamba yo mnayoyatenda, basir, ni mwenye kuyaona. Dhahiri. Hafidhu ala salawati wassalati alwusta waqumu lillahi qanitin. Ilipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja ahkami za ndoa, ahkami za talaka na hivi mambo ya kilimwengu katika aya nyingi zilizopita, sasa hivi kati yake ahimiza na mambo ya kiakhira, maana isije ikajaa ndani ya nyoyo zetu moja kwa moja mawazo ya wanawake, kuoa, kuacha, kufanya hivi, basi yakaota hayo hayo tukasahau akhira. Sasa atukumbusha habari za swala, maana katikati ya mambo ya talaka kwamba na huku akhira nako vile vile tusikusahau, kama tusemavyo ada Mwenyezi Mungu katika kitabu chake hiki, pengine hutaja waadhi kwa kirefu, baada ya muda kaacha kataja habari ya qasas, visa vilivyopita, pengine anaacha ataja habari za tauhidi, pengine hata kutaja habari za ahkamu za sharia. Yote hivyo ni kwamba wasikilizaji na wasomaji wa kitabu cha Mungu wasichoke kwa habari moja tu. Dhahiri nasema hafidhu ala salawati, daimikeni juu ya swala tano hizi tano kuzitekeleza. Ail khamsi fi awqatiha, katika nyakati tano, katika nyakati zake. Daimikeni juu ya swala tano hizi kuzitenda katika nyakati zake. Wassalati alwusta, na swala iliyo bora. Haina maana ya alwusta ya wasati kwamba ya kati na kati, la, iko maana ya wasati ya khiyari, ya ubora. Maana na swala ambayo iliyo bora. Na swala yenyewe ni ipi? Alasri au subhi au dhuhur au ghairiha. Yaambiwa hiyo salatu alwusta, qila ni alasri, na kauli nyingine yasema ni subhi, kauli nyingine yasema ni dhuhuri, qila kauli nyingine yasema ni nyingineyo isiyokuwa hiyo. Na imefichwa ili maana tufanye bidii kuziania zote tano, kwa sababu ikishakuwa hatuijui ni ipi hiyo ambayo kwamba iliyo bora kuliko zote, basi tutafanya bidii kutaka kuzipata zote. Na ni ada yake Mwenyezi Mungu kutaka kutuhimiza kutenda wema. Akishataja jambo lililo bora hulificha ikawa hatulifahamu liko wapi, ili tuanie yote yale, kama ilivyoificha Lailatul Qadri ndani ya mwezi wa Ramadhani, haijulikani ni usiku gani, ili viumbe waumini wafanye bidii mwezi mzima wa Ramadhani kuuhoi kwa ibada, ili aweze kupata hiyo Lailatul Qadri yenyewe. Na kama alivyoificha saatul ijaba ndani ya siku ya Ijumaa, ili tufanye bidii ya kutenda mema ndani ya Jumaa yote. Alivyomficha walii wake kati ya waumini hajulikani ni nani, ili tuheshimiane sote, maana hatumjui ni nani huyo walii wa Mwenyezi Mungu. Dhahiri. Sasa na hii salati alwusta hatuijui ni ipi. Wengine wasema al-asri, wengine wasema ni subhi. Yote pia wana sababu zao wanazoziona kwa mawazo wakati wanapokutana malaika wa usiku na malaika wa mchana. Na kadhalika salati subhi, Mungu aliposema lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah, ana malaika wenye kupokelezana mbele yake na nyuma yake, wanamhifadhi kwa amri ya Mungu. Yani mwanadamu ana malaika wanaoandika matendo yake yote, kubwa na dogo, hawachi chochote, tangu kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake. Sasa malaika hawa wakati wao wa kubadilishana, wa kupokelezana ni wakati wa asri, wanakuja malaika wa usiku, wanakwenda zao malaika wa mchana, mpaka wakati wa subhi. Vile vile hawa uliokuwa nao usiku kucha wanakwenda zao, wanakuja wa mchana. Dhahiri. Hata ndio wanawazuoni wengine hii asli ya kupendelea kupeana mikono katika nyakati mbili hizi wanaeleza kama msingi wake ni huo, Ndio msingi wa kupeana mikono baada salati al-asri na baada salati subhi, maana ndio hawa mabwana wakati wanaobadilishana wanaopokelezana, basi kupeana kwetu mikono tukasongamana na wao, inakuwa tutapata baraka zao dhahiri. Na kadhalika kusema hafidhu ala salawati, daimikeni juu ya swala tano. Akisema ala salawati, juu ya swala tano, zimeingia zote tano. Halafu asema wassalati alwusta, na swala iliyo bora. Hilo halina maana kwamba hiyo salati alwusta iko nje ya hizi tano. Pale aliposema ala salawati, hifadhini juu ya swala zote tano, wassalati alwusta, alafu anaitaja ile kwa ajili ya heshima yake kuwa ni bora hiyo kuliko hizi nyinginezo zisizokuwa hii, ndio imeutufishiwa kutaja peke yake. Na ametenda hutenda hilo Mwenyezi Mungu mara nyingi, kama alivyosema man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala, ambaye ni adui Mwenyezi Mungu wa malaikatihi, na malaika wake, wa rusulihi, na mitume yake, wa Jibrila wa Mikala. Anamtaja Jibrili na Mikal baada ya kuwa yameshaingia katika kundi lile man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi, ambaye ni adui ya Mungu na malaika wake. Sasa malaika wake na Jibrili na Mikali yumo, lakini halafu kamtaja peke yake kwa ajili ya utukufu wao na heshima yake, akasema wa Jibrila wa Mikala, na Jibrili na Mikala, fa inna Allaha.